Is not for granted, but he has granted you this life. Can I hear somebody? Can I hear someone breaking into the spirit, speaking to God? Oh, yeah. Hallelujah. Hallelujah. So Ya kwamba ni Mungu wetu ametenda mema. Si ametenda mema? Tayari. Si ametenda mema tayari? Amen. Ngapi wanaamini ametenda mema kabisa? Wapi shangwe na vigelegele ya Yesu? Apiga mikono yako namna hii.
Bendera namna hiyo. Bendera ya Yesu. Halafu uweze mshangilia. Hallelujah. You know why we are celebrating today? Because he is risen. Tell your neighbor he is risen. He is no more at the tomb. Hayuko huko kaburini tena. He is risen. Hallelujah. So I want to hear celebration. People jumping, almost touching the roof. Hey, wale mama wanajua kuweka vigelegele wanaweka. I want us to do our culture. It is our culture to celebrate Jesus. We know how we celebrate Jesus this week. Praise and worship. Do you know how we celebrate Jesus? Do you know how we celebrate Jesus? Can you do this like touching, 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 touch? Hey, do like this. Hallelujah. You do like this, huh? You went, I can see by the show of your hand. You can touch. Hallelujah. I celebrate. Hallelujah. Celebrate Jesus by the clap of Wow. Wow. Now you can have your seat, except praise and worship team. As we wind up. Hallelujah. Muulize jirani yako, hiyo ndio inafaa. Hivyo ndivyo inafaa, mwambie. Yeye anatupatiaga. Watu wanaamini ni yeye anatupatiaga furaha. Amen. Bwana asifiwe. Anatupatiaga furaha yenye tuko nayo. Ndio maana tunataka kumwambia Mwokozi wetu anatupatiaga furaha. Usijali, sawa sawa. Kama unataka furaha ya Yesu, kama unataka furaha ya Yesu, unakuja hapa. Mwambie jirani yako nakuja hapa. Nakuja hapa. Ndio kuna ile furaha. Na unapotea. Nataka kupotea hata tusipate furaha.
Kuingia katika shule mara tena, wengine wanaenda katika shule za bweni, wengine watakuwa shule za kwenda kila siku. Tuomba Bwana wa mbinguni ulinzi wako ukatoshe, na hata wale wengine wanabaki katika ulinzi wa wazazi. Mungu wetu na Baba yetu, waombea ulinzi wako pia ukatoshe, kwamba utawalinda na maradhi na magonjwa. Bwana, kusiwe na yeyote ataingia darasani ama hataweza kuingia mahali anahitajika kwa ajili ya magonjwa. Tunalaani roho huyo kwa jina la Yesu. Wabariki Mungu wetu, peana karo Mungu wetu kwa wazazi, ili Bwana wa mbinguni kusiwe na mmoja wetu ambaye atakosa kufungua ama aende arudi kwa sababu ya ukosefu. Bwana, tubarikie na utuonekanie kwa sababu utatenda. Kwa jina la Kristo Yesu Bwana tuomba na kushukuru. Amen, amen. Mmebarikiwa. Bwana awabariki sana. Amen. Asante sana. To appreciate our sister Esther. Ameongoza vizuri sana. Thank you so very much. Na ni vema hivyo. Give a message, the risen Christ for our hope of glory. Today is just like answering a question that, so what next for us after the risen Christ? So what's next for us as Christians after resurrection? Because he's risen. Yesu amefufuka. Amen. Then what next for us as Christians? Or what next for us as, or for us a human being, or sisi, wacha nisitumie tu Christian only, what next for us? So ninapo share briefly, hiyo ndiyo jibu ambayo tutakuwa tukijibu, what next for us or what next in our life after the resurrection. Praise the name of the Lord Jesus. After the resurrection, you need to know ya kwamba Yesu ametenda, amefufuka. Kufufuka kwake sasa, baada ya kufufuka, what next in our life? What next in our life? We go direct to the word of God that what next in our life, we must be fully dedicated to the risen Christ. We must be fully dedicated. Each one of us, what Jesus did at the cross of Calvary, now it brings dedication, it brings commitment in our life. Praise the name of the Lord Jesus. So what next for us after the resurrection is we must be dedicated. In Luke chapter 9 and verses 61, 62, it says, as if now because we have ama Yesu Kristo ambaye amefufuka, we should now follow him without looking back. Praise the name of the Lord Jesus. Jesus replied, no one who puts his hand to the plow and looks back is fit for my service in the kingdom of God. So after the resurrection of Jesus Christ, you are given mandates. Umepewa jukumu ya kumfuata Yesu. Enda 61 kidogo, kwa sababu hivyo ndivyo wengi wetu tunafanya wakati tunakanyeka. Still another one said, I will follow you, but first let me go back and say goodbye to my family. This is somebody like me and you who want to follow Jesus. But now he's saying, before I follow you, yes, I know you are risen. I know you are resurrected. I know you are life giver. But first of all, let me do my things. And after I'm complete with my things, I've finished my things, I will follow you. Then verse 62 comes. Jesus gives the answer. I am resurrected for your sake. I have done all this for your sake. Then if you follow me, hallelujah, if you are following me, you should not look back. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umemfuata Yesu, hatufuati Yesu ambaye amewekwa msalabani na hakuweza kufufuka ama aliwekwa kaburini. Tunamfuata Yesu aliyefufuka. Yesu aliyefufuka. Basi kwetu kama waamini, kwetu kama Wakristo, kwetu kama wanadamu ambao wanamwamini Mungu, ni lazima tumfuate bila ya kuangalia nyuma. So point number one is that we must be dedicated, we must be committed to the risen Christ in Jesus' name. Point number two, we must keep the testimony of the risen Christ valid.
Ni lazima ushuhuda huo wa Yesu aliyefufuka, mpendwa, uweke ukiwa uko sawa. Amen. We must keep the testimony of the risen Christ valid or real. Si vizuri unamzungumzia mtu ama unaambia mtu mambo ya Yesu, lakini katika hali ambazo anapokutazama, to give us Titus chapter 1 and verses 12 through 16, that you should keep the testimony valid. Mpendwa, kusema Yesu amefufuka na kusema ni mwokozi wa maisha yako, you must keep that testimony that even one of your own prophets has said, Cretans are always liars, evil brutes, lazy gluttonous. Then verse 13, this testimony is true. Therefore rebuke them sharply, so that they will be sound in the faith. Verse 14, I will pay no attention to Jewish myth or to the command of those who reject the truth. Amen. To the pure, all things are pure, but to those who are corrupted and do not believe, nothing is pure. In fact, both mind and their conscience are corrupted. Praise the name of the Lord Jesus. So as we follow Christ, the risen Christ, give us verse 6, okay, verse 16. They claim to know God, but their action, they deny him. They are detestable, disobedient, unfit, and doing anything good. Unfit for doing anything good. So as we have to celebrate the risen Christ, we must also our action. And at 16, that's where I wanted to be. That's our action. We will not just claim to know God. Amen. Hallelujah, kanisa la Bwana. Watu kusema Yesu amefufuka ni wengi wa kusema. Watu kusema Yesu hayuko kaburini ni wengi wa kusema. But their action deny the testimony of Christ. Say a good amen. Hallelujah. Sio tu kusema Yesu amefufuka, sio kusema tunasherehekea ama tunasherehekea, ni lazima matendo yetu iweze kukubaliana. Bwana asifiwe. That is it, they claim to know God, but their action deny him. Amen. What about you? When we talk about the resurrected and risen Christ, do your action, matendo yako inakubaliana na hivyo Yesu aliyofanya? Ah, hallelujah. What next after the resurrection of Jesus Christ in our life? Hallelujah. What next, Church of God? Yes, we may celebrate the whole world. What next in our life? We should have, give us 1 Timothy chapter 3:5. We should not have the form of godliness and denying the power of God. If we really necessarily talk about the risen Christ, this is, hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. It's the second, so not first. Second chapter 3:5 says that we should, ya kwamba usiwe na form. You know, form ni kumaanisha hata unaweza kuvaa mavazi, unaweza kuwa na vitu vinaonekana ni kama wewe uko sawa, lakini unakatana na uwezo wa Mungu. Mpendwa, for us having a form of godliness but denying its power, having nothing to do with it. For us to be able after the risen Christ and the resurrection of Jesus, we should never be having a form of godliness. We should be godly. Amen. We should be godly. And not only godly, but also our action agrees ama yakubaliane na yale ambayo Yesu aliyatenda pale msalabani. Hallelujah. So point number 2, I've said that we should keep the testimony of risen Jesus or Jesus Christ valid by not denying the power. Amen. By not having just a form. Hii mjengo inaonekana ni kanisa, lakini watu wakija ndani hawezi ona uwepo wa Mungu ndani. Hapana, si vizuri hivyo. Ni vizuri watu wanapoona maandishi.
Inasema the Church of Jesus Christ ama kanisa la Kristo wanapoingia pia they feel the presence of God. Unapozungumza, unaposema umeokoka, ama unapokaa kama Mkristo hata bila kusema, people can really feel it. Amen. Kwa njia zako zote. Amen. Sio kwamba kwa ukuta unaandika Christ is the head of this family, but umechukua kisu taka kudunga mtu. Ati a silent listener. Hallelujah. You know hizo chat nilikuwa nazipenda sana. Lakini wakati nilienda nikaenda jamii moja tunaenda kuzungumzia na imeandikwa kila mahali lakini mambo inaendelea hapo. Kwanza ile nilishangaza ni ile ilikuwa inasema what you see here, what you hear here, leave it. What? Unajua kuna watu wanajua kusend message. Wewe ukiwa usomagi kuta, mimi nikiingia lazima nisome. Sitaniambia vile tutaendelea. Because there may be a form of goodness, but there is no goodness. Hallelujah. Bwana asifiwe. What you hear here, what you see here, sijui what else, you leave it. Sasa wewe ukikutwa ulisema hapo, mtaletana, utaambiwa ulisoma. Christ is the end of this family and many other things that people do. But my brother, my sister, in our time we used to have even t-shirts. Zilikuwa zinaandikwa Jesus is my savior and all things. Na hizo nguo zilikuwa zinauzwa bei kali kwa sababu tulitaka watu wajue tumeokoka. Hata kofia. Bali hata wakati mwingine watu wengine wangedhihakiwa, wanaulizwa, na hii bado ako ndani. Tasema ni t-shirt. Sababu sasa matendo na nini zinakatana. Point number 3, we must be counted among the witnesses. Because Jesus Christ, when he died at the cross, first of all in Acts chapter 1 and verse 7 and 6, 7 and 8, it says that when you receive power, you shall be my witness. Praise the name of the Lord Jesus. So when Jesus died at the cross, he was looking for witnesses who will say, yes, I'm ready to die. I will not shy over the cross. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana, but when you receive power, when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. You can never be if you have not, kama hujakubali Yesu amefufuka. So when Jesus we came from heaven to earth, from the earth to the cross, from the cross to the grave, from the grave to the sky, he was looking for witnesses. Praise the name of the Lord Jesus. And you and me, we are witnesses that whenever we speak, whenever we talk about the Savior, we should witness, we should be sure of who he is in our life. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, ni lazima you must be a witness of Jesus. And witnessing sometimes we think kushuhudia ni kuokoa. We don't save. Hatuokoi. You only need to witness to someone and tell him or her that Jesus died on the cross because of the sins of mankind. Amen. Kama wewe ni Mkristo na unafurahia matunda ya Ukristo and you have never said that to anyone, then uko na shida mahali. Because ni nani huyo ambaye anatumia kitu na anaendelea kukitumia and you don't speak goodness of it? Hakuna. You must, Jesus, in other words, was looking for salesmen, sales people. Hallelujah. Amen. In a language ya kawaida, alitafuta, alikufia msalabani akitafuta watu wa kuuza product yake, na product yake ilikuwa yeye ni mwana wa Mungu. Amen. Na kwamba yeye ameshinda kifo. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. So for us, what next for us after Jesus Christ arisen, ama the resurrection, is that we must be witnesses. Hallelujah. We must be witnesses of Jesus Christ.
Give us Acts chapter 4 verse 16, because sometimes mambo ambayo inatendeka to the witnesses, it amazes even the world. They are good and a true witness after his resurrection of Jesus. Then they are asking themselves, these are Sanhedrin, these are great people, these are men. Watu wa katika uongozi wasema, what are we going to do with these men? They ask everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle and we cannot deny it. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. What are we going to do with them? Ya kwamba kanisa la Bwana likiamka, dunia, ulimwengu nauliza tutawafanya nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo ambayo inatendeka inasimamisha ukweli ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Lakini leo hivi hata wale wa kanisani, they are tired. They are feeling like we are, sasa ninaenda kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. But when we become a true witnesses and we tuweze kushuhudia makuu ya Bwana, mpendwa wa Mungu, tutakuwa tunafanya ufufuo wa Yesu kuwa halisi na kuwa wa kweli. Praise the name of the Lord Jesus. So what next after the resurrection is that we must be among the witnesses. We must be counted among the witnesses. That there must be an outstanding miracle. Today ukiulizwa ni jambo gani umewahi ombea, even personal yako mwenyewe, na una ushuhuda, si waku is not quoted. Wewe una ushuhuda kwamba huyu ni Mungu alinifanyia. Nasikia daktari ameshuhudia na ule mwingine. Do you have a testimony? Sometimes we have this word when we invite people in front and say, who has a burning testimony? Yes. Burning kumaanisha kwamba hapa najua katika hii shimo, katika hii shida, sio wazazi wangu, sio pesa zangu, ni Mungu alihusika. Praise the name of the Lord Jesus. Such that that testimony keeps you going. Amen. Keep you katika safari ya uamini. Kwa nini watu wanaquit? Kwa nini watu wanaondokea wokovu namna hiyo? Kwa sababu there is nothing they can associate katika maisha yao ambayo wanajua ni Mungu alitenda. Hata uzima, hata uhai, kupumua, mtu anaona ni kama ni nguvu zake. Hapana. Even that one is a miracle. Can keep you going and serving the Savior. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. The reason Christ's grief gave us the room to forgive one another. Yes. Kama wewe unajua Yesu alifufuka kaburini na bado you still hold grudges, mpendwa, basi kuna shida. Amen. Because Jesus Christ, his resurrection was bring about forgiveness. Amen. Bwana asifiwe. There is this scripture that talks about in Luke chapter 7 and verse 41, 42. It says that there is this debt, that somebody who had a debt. Alikuwa na watu ambaye alikuwa amekopesa pesa. Na ni Yesu anapeana hii mfano. Anasema huyu mtu akakuja akawaambia wale walikuwa wadeni. Two men owed money to a certain money lender. One owed him 500 denarii and the other 150. Then what happened? Neither of them had the money to pay him back. So he canceled the debts of both. Now which of them will love him more? Which of them will love him more? Eh? The one who had what? So Simon, hii ni wakati wanapishana, watu wanaulizana kwa sababu ya yule mama ambaye pale juu anasema ni kama alikuwa haishi maisha sawa. Alikuwa si sawa, lakini amekuja amefunja ile expensive perfume na ameanza, alikuwa anasema huyu mtu angekuwa wa Mungu angejua ni nani anamgusa. Amen. Sasa Yesu anawaambia ni nani ambaye akiwa na deni, ukiwa na kubwa, akiwa hivi. Lakini ile ajabu ni ile ya Mathayo 18:25. Amen.
Hii ya Mathayo 18, kwa sababu Jesus died and resurrected from the tomb so that he may bring about forgiveness and canceling of debts. Give us Matthew 18:25. This is what it says, that somebody, since he was tuanze 20, yeah, tuanze 20 kidogo tu. 23, because of our good time. 23 up. Says what? Therefore the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle account with his servants. As he had begun the settlement, a man who owed him 10,000, wow, talent was brought to him. Then what happened? Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children all and all that he had be sold to repay the debts. Mnasikia hiyo maneno? Hallelujah. Hebu guza mwenzako mwambie unasikia hiyo maneno? Mnauzwa nyote. Mnauzwa nyote kwa sababu ya deni. Mnasikia ni nani anauzwa? The master ordered who and who? The master orders the wife and the children and all that they had be sold to repay the debts. Sawa? 2026. Then the servant fell on his knee before him. Be patient with me. Amen. Be what? He begged, and I will pay back everything. The servant master took pity on him, canceled the debt, and let him go. Amen. Hapo pameenda hivyo eh? Kumeenda namna gani? Songa. Maneno ndiyo hii na hapa ndio tuko. But mahali popote wasomi wa wale wana kidogo, ukisikia neno but, lakini kama mimi nasemanga hivi, ukisikia mtu alikuwa anakuambia umekuja umemlilia, oh, nina shida, nataka ngiri moja, ngiri mbili, anakupea story, niko na ngiri 10, niko na ngiri 5, lakini ujue basi, lakini ni afisi. Wewe umeenda hivyo. Unajua hata mtu anasema niko na ngiri 5, 10, nafikiri atakupea moja. Lakini akisema lakini, unajua hii lakini nitakupea zote lakini sasa lakini but when that servant, that who? That servant ambaye sasa amefanywa nini? Amesamewa yote. But when that servant went out, he found one of his fellow servant who owed him 100 denarii. Ile alikuwa 10,000. Sawa? Ile mbele yeye alisamehewa 10,000. Alikuwa 10,000 dinari siuzwe yeye na watoto wake na mali yake. Lakini sasa ameenda, ametoka pale kwa gate. Amekutana na mwingine ambaye alikuwa na deni yake. Sasa huyo alikuwa na deni yake, wanapelekana namna gani? Who owed him 100, not 1,000 actually. He grabbed him and began to choke him. Pay what you owe me. He demanded. Then what happened? His fellow servant fell on his knee and begged him, be patient with me, I'll pay you back. Sikia, uone mahali pabaya. I'll pay you back. Then what? Inaenda hivi vizuri. Okay. But he refused. Instead, he went off. And the man thrown into prison until he could pay the debts. Kisha hapo. Ama tuende na tuone mwisho. Lakini mwapendwa, ni vizuri tujue kwamba I have said point number, I don't know whether it's 4 or 5, that the resurrection of Jesus and the dying of Jesus on the cross was to bring about forgiveness. Hallelujah. It was to bring about a room for others in your life. Amen. Ilikuwa inaleta sehemu ya watu wengine. Sikiza, yeye amesamehewa, lakini ameenda kutoka nje, amekutana mtu ana deni yake, anamnyonga, mwambia lazima ulete, ni lazima unilipe. Na wakiletani anampeleka ndani, namfungia mpaka siku ile atalipa deni yake. Yesu alitulipia deni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna mtu unafaa kuangalia hivi uone ni mwenye dhambi sana. Oh, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Usiwahi macho Zote tulilipiwa deni. Inawezekana ule ambaye una judge ni wewe unasema afungiwe sela mpaka siku ile ataachana na hilo jambo. Muombee na umsamehe kwa jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen. We must dare to dream again. The resurrection of Jesus, the cross, from the tomb, the dying of Jesus, the cross and the resurrection was to bring us a dream. You can dare to dream again. Kuna watu ambao ndoto zao zilikufa, lakini unaweza ota tena katika jina la Yesu. Mimi maisha yangu kama si Yesu, sijui ningeota tena nikielekea pande gani, lakini kwa sababu ya Yesu kufa msalabani. Amen. Kwa sababu wakati ya mbele singesema ni wazazi wangu, singesema ni dada yangu, sitasema ni cousin, sitasema ni nani, kwa sababu hata hakuna mtu ningeweza kujiassociate na yeye. Bali wakati Yesu nilijua amekufa msalabani na nikahubiriwa ya kwamba kuna mmoja anabebanga dhambi, hakuna mmoja anaanzanga maisha fresh, nikaanza kuimba hiyo wimbo. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Nilipoanza kuimba hiyo wimbo, ndoto zangu zikaanza kuamka tena. Praise the name of the Lord Jesus. Unajua huwezi, kuna watu maybe wanasema wako associated na mkubwa fulani, maybe wanaweza sema kama, lakini yangu ilikuwa ni Yesu aliyeleta tena katika maisha. Praise the name of the Lord Jesus. Yes, ni vizuri kujua hivyo. Saa ingine yawezekana ulichoka na hii wokovu na ukarudi katika kawaida. You can come back by the word of Jesus. In John chapter 1, chapter 21, verses 4 and 6, talks about when even the disciples themselves wameona ni kama mambo imeisha. And Jesus comes, twende chini kidogo. He called out to them, "Friends, have you any fish?" "No," they answered. He said, "Throw your net on the right side of the boat, and you will find some." When they did, they were able to haul the net in because the large number of fish. Praise the name of the Lord Jesus. They had toiled over the night. They had toiled over the night, but they had nothing with their professional of fishermen. But because of the word of Jesus, they said, "Because of your word, we are going to dare. We are going to dream again." Praise the name of the Lord Jesus. Kwa sababu ya neno lako tutaweka tu. Bwana asifiwe. Yes, it says by your word we are going to do it. Mpendwa, yawezekana you are discouraged by anything and everything around you. But by the word of God, you can dare to dream again. By the word of God, you can restart again in Jesus' name. Hallelujah, kanisa la Bwana. Yawezekana mengine yote, hii masomo haifanyi, maeko economy haifanyi, mambo haifanyi, but kwa sababu ya Yesu. Hallelujah. So the dying of Jesus on the cross and the resurrection of Jesus from the dead was to bring us again to a good beginning or to a beginning in the name of Jesus. Yes, we can really do it. Bwana asifiwe. The only problem is that in Luke chapter 24 and verse 14 downwards, the problem is we don't even recognize when Jesus comes away. We are like those two guys who are walking in Emmaus. The Bible says they were walking, they were walking, they were talking with each other about everything that had happened. And then what? As they were talking and discussing these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them. The problem is that we encourage a lot of talks. And the many knows of my favorite scriptures that I believe is 2 Corinthians 4:20, that the kingdom of God is not a matter of talks. Praise the name of the Lord Jesus. But of power. Because when you talk and talk and talk, Jesus can appear to your life and you can never recognize and realize this in your life. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus is risen. Jesus has bring a newness in your life. But as long as you may let a story za discouragement, za vile mambo haifanyi, kwa vile kwenu hakuko, you will never realize when Jesus appears. Bwana Yesu apewe sifa. They were talking and talking, and Jesus appears, but they could not realize he's there. They could not say, "Have you not heard?"
But they were kept from recognizing, then they could talk stories. Bwana Yesu apewe sifa. Stories zao, he asked them, what are you discussing together as you are along? That is what Jesus is asking you with your family, with your business, with your life. What are you discussing? Because after here, people be coming into groups. Amen. Hallelujah. After here, people be coming there, down, up, down there. Oh, unasikia, unaona economy inakaaje, unaona vile sasa back to school itakaaje. And you will not realize when Jesus is appearing. Say, leave the burden. Weka iweke kwangu. Bwana asifiwe. And then they says what? They stood, one of them named Cleopas, yeah, endelea hapo tu because of our good time, asked him, are you only a visitor to Jerusalem and do not know the things that have already happened? This, there is, they are in these days. Then what happened? What things? Hallelujah. Sasa, ni nini hiyo? Ati economy. Ni nini hiyo? Ati shida gani? Tunaanza kumpea stories about Jesus of Nazareth. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Unajua miaka fulani nilikuwa nafikiria wale watu watajiri na wale watu wana kila kitu ni watu tofauti sana, ila wana miguu tatu, wana vichwa mbili, wana masikio nne. Kumbe ni mtu kama mimi. Hallelujah. You know what? You are fearfully and wonderfully made. You are the image of God. You have the potential to become what the Lord has bestowed in your life. As the same with everyone in the whole world. You are candidate of that goodness. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. And you can pray a prayer in Psalms 86 verse 17. That God may you give a sign of goodness, that when my enemies see it, they may be ashamed. Hallelujah. That's the only thing you need to call back. Wapendwa, kila kitu yote Bwana ameiweka. Only what is remaining is you to ask for a sign. Kwa sababu yeye ni mzuri. Amen. Kila kitu yako iko sawa, lakini watu wanakudharau kwa sababu hiyo ishara haijajionyesha. Bwana asifiwe. Kuna miaka ambayo watu katika mahali unakaa estate, na wakati huo sisi tulianza tulikuwa nakaa, sijui tulikuwa nakaa estate ama ni kitu gani, hata watu wakijua huko. Bwana asifiwe. Hallelujah. As time goes, unakuta kukifanywa mikutano unaweza itwa chairman. Hallelujah. Unaweza itwa member. At least hata wakiangalia kwa list wakute ya huko wanaweza fuatilia kwani fulani ameachwa kwa nini. Kuna sign of goodness. Amen. Na bado endelea kuitisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jesus died on the cross. He was crucified at the cross and resurrected so that he may bring about the sign of goodness in our life. Tusimame na tushukuru. Hallelujah. Give a clap offering to the Savior. Hallelujah. Hakuna kitu nimependa maishani kama kujua kwamba Yesu Kristo aliniletea ishara ya wema. Kufa kwake msalabani na kufufuka kutoka kwa wafu hakutenda tu bure, aliletea ishara, aliletea ushindi. Mpendo wa Mungu, usikubali ya kwamba mambo iendelee vile inaendelea. We must be tired of the issues, of the things. If things are just ina revolve, inaenda tu ya kwamba ni kama jana, ni kama juzi. There is no newness. That's why many Christians are discouraged. That's why many are quitting this life, because they seem like hakuna kitu ambayo kinaweza sisimua. It's a time to tell the Savior, yes, Lord, I call upon your name to give me a sign of goodness. Yes, I know you are resurrection. Oh God, it wasn't just in vain. It was bring goodness. It was bring the healing in my life. It was bring breakthrough in my business. It was bring breakthrough in my studies. Hallelujah! Call upon the name of the Lord. For the Lord is just waiting. The Bible says in Isaiah 59 and verses 1 that the arm of the Lord is not too short that he cannot save. His ears are not dull that Cry. He will hearken to your cry. He will hear you and will answer you in the mighty name of the Lord. Jeremiah 33 and verse 3, it says, "Call unto me and I shall show you things, great things and unsearchable things." Are you ready to call upon the name of the Lord? To tell the Lord, God, I'm ready for a sign of goodness in my life. I'm calling upon your name. Yes, you show me great and unsearchable things. Jehovah, I thank you. Jehovah, I give you praise and honor.
Zaidi ya manukato,
Jesus.
zaidi ya ninavyofikiri.
Savior. Rabbi, I give you honor. Mpendwa wa Mungu, kabla uende kuelezea wengine vile mambo iko magumu, si umwelezee Mungu. Nakupa dakika 5 umwelezee Mungu kabla uchukue masaa na siku na wiki kuambia wengine, kuambia marafiki, kuambia watu wa jamii yako vile mambo haifanyi, vile mambo ni magumu. Si uchukue nafasi hii umwambie Mungu, umwelezee Mungu. Rabasharabababasaya. Jesus.
Wewe ni zaidi ya manukato, zaidi.
Jesus.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Upon what Jesus did. He came from heavens. He came from heavens. Yes. Yes. Yes, Lord. He was doing all this so that we may be less in complaints. If anything we have less, we have none. Because he says, come unto me, all who are heavy laden, Jehovah God, and I shall give you rest. Learn from me, for my yoke is lighter. Why today people are feeling like the yoke of Jesus is burdensome? Why today when we mention about things to do with God, people are feeling burdened? Jesus. Why? Why, Lord? Jehovah God. Oh, you say you are burdened, your yoke is lighter. But whenever we mention and whenever we speak, oh God of you, it is bringing about the burdens. Mankind feel burdened. May you forgive us, Lord. May you forgive us, Lord. May you forgive us, Lord. That Lord God, all what you are feeling burdened, we have caused ourselves. We have caused ourselves. Jesus Savior. Father, in Jesus' name, I share your word as your Holy Spirit has helped you, Lord. Father, I pray that this word and this newness, Lord, of the resurrection, the Lord will not just take it for granted. The Lord, my Father, we ask the sign of goodness. Lord, we have room for one another. We will forgive one another. The Lord will not look back. That we will go on in the name of Jesus. That we will not give excuses, Lord. But we look unto you, the Alpha and the finish of our faith. May you be glorified. Commit our businesses. Commit our jobs, our working places, our studies, Lord, our families, even the church and the nation before you. Father, may you lead us in your ways, Lord. Lord God, we call upon thee, Lord, for your provision. For your provision, oh God, even finance, because you are able to do it. You are able to do it, Lord. Open doors, Lord. Guide and direct, oh Father. And Lord, my Father, as we go back to school, the Lord, our children, oh Lord, will be able, Father, to go back well with the school fee and all other necessity in Jesus' name. And many other worries of life, the Lord, my God, shall not take the upper hand in our lives. May you be glorified, may you be exalted. For your protection, O Lord, we ask when we travel, when we drive in the highways, and wherever we will be, Lord, may you spare us, O Lord. And my Father, our God, Redeemer, will not be the victims, O Lord, in those highways, in those streets. May you protect us, O Lord. We have witnessed you to doing so, and you are not yet finished with us. May you continue, Lord, the honor and the glory of your name. In Jesus' name, we do pray and give thanks. Amen and amen. You are come over and testify. May the Lord bless you and keep you. May the Lord face shine upon you. May the Lord be gracious to you. May the Lord give you peace and protection in Jesus' name. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you and be with you.
With you, Kibakra.